Nafasi hii kuambia wakazi wa hapa kwetu ya kwamba kitu ya kwanza ni kwamba kesho tunarudi pale kotini kwa sababu ya ndugu yetu Brian. Nimekuwa na wazazi wake na familia yake hapo jana kule Kivumbini, na pia ninasema mama yake anaendelea vyema, isipokuwa bado anapata hofu kubwa. Na pia tukatembelea kijana Eliud ambaye pia alikuwa amepigwa risasi pale kwa nyumba yake pale Manyani, na hata yeye pia niseme anaendelea vizuri. Alikuwa anarudi siku ya leo kwa mambo ya dressing na mambo mengine, but I hope and wish that kuuliza tu watu ya kule chini Kivumbini, Flamingo na maeneo ya kule chini, let us be patient. Tomorrow we go back to court, tusikie vile koti watasema, tuendelee na utulivu, tusitishe vile tuliomba tusitishe maandamano. Nitazidi kuwaomba ya kwamba kesho tunapoenda kotini tuwe ni watu watulivu na kuomba Mwenyezi Mungu atufungulie njia. Pili, kuna jambo ambayo imetendeka katika constituency ya Nakuru Town East hivi majuzi. Nasikia kuna watu walienda wakakutana kwa sababu ya mambo ya manyumba. Mwanzo katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tulianza na UDA ikafika kwa Kenya Kwanza. Manifesto yetu ni kwamba ikifikapo 2032 tuwe tumeweza kusettle wakazi wengi as many as possible, kila mtu awe na nyumba. Na majukumu ya serikali ya Kenya Kwanza ni kusema ya kwamba tunapoongea kuhusu affordable housing ni mtu apate kupata nafasi ya kupata shelter kwa kulipa hela kidogo kidogo. That's why we are calling it affordable. Atikuwa mtu atajengewa nyumba, atapatiwa nyumba, ataweza kukaa kwa hiyo nyumba na kuweza kulipa ada kidogo kidogo mpaka baada ya ile miaka watakuwa wamesikizana, hela zake ziishe. Na kwa hivyo ni manifesto yetu ya Kenya Kwanza ni kusema ya kwamba ni mtu awe ana shelter ambaye atalipa polepole kwa muda fulani na nyumba hiyo yake, lakini si mtu aendelee kulipa rent. Hiyo sio manifesto na wazo la Kenya Kwanza. Na hapa kwetu Nakuru County imefika pia, tunawazia mambo kama hayo. Nimekuwa kama kansla hapa, nimekuwa meya hapa, na tulipoanza sasa, hiyo wakati hakukuwa na mambo ya affordable housing, lakini ninakumbuka nikiwa meya tulipeana nyumba za Kabachia na Ngei kwa njia ya kupunguza deni ya county ambayo ilikuwa naye kwa National Housing Corporation pamoja na Lab Trust, na tuliagiza ya kwamba nyinyi tunawapatia hizi nyumba, mpatie wakaaji wale wako pale ndani waweze kulipa. So we did a valuation, wakachukua hizo nyumba wakalipa, na sasa wako kwa nyumba zao, hakuna kulipa kodi tena hapa Kabachia na kule Ngei watu wanakaa kwa nyumba zao. So ilipofika ni mambo county ugatuzi ilipokuja, tuliendeleza hiyo ujumbe ya kwamba ni muhimu wakati rais tulipoanza katika ile awamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema watu wajengewe manyumba na waweze kuown hizi nyumba kwa malipo kidogo kidogo. Hiyo ilikuja imechukuliwa na Kenya Kwanza, na tunasema kwa Nakuru County ambaye ilianza na wakati wa Kinuthia Mbugua, akawaive madeni yenye ilikuwa hapo hapo awali, na akasema sasa baada ya miaka 2 tu akasema sasa watu waanze kulipa kodi, na haikufanyika. Kwa sababu ya nini? Hiyo sio lengo ya ile serikali yetu ya Jubilee tulikuwa naye wakati ule. Lengo ilikuwa ni watu wajengewe manyumba, wapatiwe nyumba, waweze kuown hizo nyumba baada ya kulipa. Lakini Kinuthia Mbugua alijaribu akawaive madeni na watu wakaanza kulipa tena kidogo, wakakwama. Ndugu yetu Bwana Lee Kinyanjui, gavana wa pili, alipokuja pia naye akajaribu. Sasa Lee aliwachia barabarani kabisa, hakuweza kuendelea. Katika hii county, katika administration ya tatu.
ambayo inaongozwa na dada yetu Susan Kihika alikuja na wazo pia about the affordable housing, na mimi tukamwambia tuko na viwanja vingi sana Kivumbini, Flamingo, Kimathi, Shauri Yako, Paul Machanga, Abonglowea, kila mahali, na tukakubaliana ya kwamba sisi tutapeana viwanja hivi watu wajengewe na wapate kupata nyumba zao kwa malipo ya polepole under the affordable housing scheme. Lakini ikakuwa sio hivyo. Sasa imekuwa kidogo, sasa kaunti wakasema wangependa, nasikia alipotembelea wakazi wetu pale Kamkunji, na akawa na wazo nzuri ya kwamba nyumba kwa sasa ni watu wata waive madeni ile iko na watu waanze. Lakini mimi nilikuwa na wazo tofauti na gavana wetu, na nikamwambia gavana wetu, nimekaa katika hii kijiji, nimekaa katika maeneo haya, haitakuwa rahisi wewe kuokota zile rent kwa in the first place nyumba zenyewe ni nzee, zilijengwa in the 40s for a single dweller. Ilikuwa ni bwana ambaye alikuwa ameandikwa kazi kwa council ama railways ama kule kwingine, ni yeye na anawacha familia yake kwingine. Hazikujengwa za familia. So lakini zimekuwa sababu ya watu wamekuwa wengi, watu wakazaana, imefika ile vile ilivyofika. Na nikamwambia saa hii pahali tumefika, tuko kwa the third generation ambayo ndio wako, yani wale vitukuu ndio wako kwa manyumba sasa. Unakuta babake alikuwa, grandfather yake alikuwa akalipa nyumba akawachia baba ya huyu kijana, huyu kijana baba yake ameenda, sasa ni mjukuu ndio ako kwa nyumba. Na nikamwambia tuende kwa hii barabara ya affordable, tujenge nyumba, kila mtu apewe aweze kuuza kuliko kwenda kuendelea kuokota. Kwa nini? Ninakumbuka hata tulipokuwa kwa council, mimi na marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, Bwana Mambo Yote, alikuwa anaitwa Mambo Yote. Mambo Yote alikuwa councillor kule Kivumbini. We went to court kwa sababu nini? County council siku ile municipality inakuja kuitisha kodi ya nyumba, lakini dirisha ya nyumba ikivunjika unajitengezea, mabati ikiharibika, siku ile ilikuwa ni matofali ya ikiharibika yani mambo yote county ilijiondoa kwa mambo ya maintenance ya manyumba. As we are saying, nyumba za county hazijawahi pakwa rangi for the last, I think, since nikiwa kwa hii mambo ya siasa 25 years ago, haijawahi pakwa hata rangi. So tuenda kotini tukasema huwezi kuja kuitisha kodi na haufanyi maintenance. Koti ikawaelekezea fanyeni maintenance, dirisha ikivunjika tengeza, paa ikivunjika ama ikifanya mambo ya maintenance ya mitaro, choo zote kule, kila kitu sasa ni tenant amewachiwa. So nikamwambia haitakuwa possible, na tulipoenda kotini koti iliamua ya kwamba hakuna kulipa rent until maintenance iwe catered for by the owners of, and that was Municipal Council of Nakuru then. So hata county tunawaambia ni majukumu yao pia. Hata ukitaka kodi ilipwe ni lazima uje upake rangi, uje urekebishe mahali ya iko. Zamani kulikuwa na watu wanazoa takataka, siku hizi hamna. Zile mitaro ya maji taka ilikuwa inawekewa mfanyikazi wa kaunti, siku hizi hakuna. So ni wananchi wanajifanyia, yule tenants ndio wanajifanyia mambo haya yote. So nikamwambia the best thing that you can do, na nilipatia administration ya the current administration ya Nakuru County, nikawaambia tuko na nyumba zaidi ya 2,000, naye ni Phase 2, Kaloleni C, Ojuka, Moi Flats, Mohamed Kaero. Nikamwambia hizi nyumba zaidi ya 2,000 mkifanya valuation, kwa sababu zimesimama standalone, yani ni nyumba mtu ambaye ako na kiwanja kake ka around 40 by 40. Hizi nyumba mfanye valuation, alafu mkifanya valuation muziuze. Na ninasema ikiwa nia ya county ni kuokota revenue, then kuuza hizi nyumba, hii administration itakuwa imeweza kuokota pesa za magavana 8 ambayo watakuja. And it is very simple mathematics. Niliwapatia Phase 2. It is 2000 a month. Mwaka moja ni 24,000. Mwaka moja ni 100 and almost 40,000. Ikiwa kwa mwaka moja utaokota 140,000 times 5, 5 years is around 600, 700,000. Ukiweza kuuza hizi nyumba kwa yule tenant yuko sahi at a valuation of 1.5 million shillings per house, ambayo it's a standalone, you will collect more than you would have collected in the term as for 5 years, na hata iongezeke term ya pili na miaka 3. So ikiwa ni mambo ya kuokota kodi, ningeomba governor na assembly ya kwetu they consider wa value manyumba haya na wauzie vile tulifanya Kabachia na Ngei. Kwa sababu gani? Ikiwa hiyo ndio nia yao ya kuweza kuokota, then they have a better opportunity ya kujenga. Pili, nikawaambia kujeni Kimathi, tuanze na affordable housing. Zile sehemu zile zimebaki, hata tuanze na kiwanja ya mpira ya Kimathi ya watoto pale wanachezea. Wakijenga nyumba za flats pale za affordable, they will be able to accommodate watu wote wa Kimathi into that kiwanja ya mpira peke yake. Alafu baada ya hiyo bomoa Kimathi yote sasa, kwa sababu Kimathi wamepata makao, bomoa, jenga, chukua wakazi wa Flamingo wote, hata watatoshea Kimathi peke yake, safirisha watu ya Flamingo. Utabaki na Flamingo ambaye ni kama ekari 12 ambaye itabaki kujenga affordable housing na watu wa Kenya wa kawaida waweze kuja pale na mtalete manufaa kubwa sana katika maeneo haya. Lakini mambo ya kusema verification ambayo inafanywa na watu, mkutano wa East Nakuru Town East Constituency, nyumba ziko Nakuru Town East Constituency, unapeleka mkutano Nakuru West na watu ya nyumba, so utaanza kuleta vita ya pili ya mtu ambaye ako ndani ya nyumba na yule ambaye anakuja kukodisha. Ya tatu, it is the common knowledge kwa kila mtu ya kwamba kuja kufanya registration, na mimi nasema hivyo kwa sababu ya kitu moja. Kuna watu hapa kwa county, officers wa county ambaye tunajua ni nini wanafanya kwa hii county. Wakipata nafasi hiyo, ndio wamepata nafasi ya kuuza nyumba za watu, kwa sababu mahali wanaona kuna dispute they cannot be able to solve, so itabaki wao tena wabaki. Na nasema hivi kwa nini? Wakati wa Kinuthia Mboga kuna MCA mmoja ambaye ninajua aliuza nyumba ya Moi Flats. One of the MCAs aliuza nyumba, wali evict yule kutoka, mwenye kuingia akauziwa nyumba na the then MCA. Is it right for us to start going that direction? Watu watapigana vita mbaya sana hapa chini. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kama kuna watu ambayo wanafikiria hawa maofisa wa kaunti wamepata nafasi ya kuja kupata nyumba za kuuza waweke pesa mfukoni, vile imekuwa ikidaiwa, then hakuna registration itakayofanyika. Pili, mambo yote siku hizi kunaitwa public participation. Public participation inasema nini? Ita wakazi na usipeleke mkutano mahali penye hawakazi hawataweza kufika. Tafuta kiwanja. Kama unakuja na unataka kufanya kazi na watu ya Kivumbini, ingia St. Teresa's Primary School. Then wacha watu kuwe na public participation. Tunataka kufanya hivi kama county, maoni yenu ni gani? Tunataka kufanya county hii, maoni yenu ni gani? Watu watakutolea. Kwa hivyo public participation is the first thing. Lazima kuwe na public participation ambayo wakazi watatoa maoni yao, na ile maoni si kuja kuambiwa vile county imeamua. Hapana, tunataka kufanya hivi kama county, maoni yenu ni gani? Wale wakazi nao watoe maoni. Lakini hii maneno ya officers wa county kuja kuchukuaga wale wakora wa manyumba tunawajua. Iko watu wanasemaga hao ndio viongozi wa manyumba za kaunti hapa Nakuru. Wanaenda wanawekwa mahali kwa mkutano, wanapewa pesa kidogo, wanaweka kauli kwa niaba ya wakazi, Bila kuja kuconsult. What we are just asking is, hatuna shida, shika hawa leaders wa manyumba ya county katika kila estate iko na viongozi wake, na si usichukue maoni ya huyo kiongozi. Hapana, ambie huyo kiongozi tunakuja, niletee wakazi wa kama ni Flamingo, tukutane kwa kiwanja ya Kimathi playing ground. Kama ni kule chini upande wa Kivumbini, twende St. Teresa's. So hii maneno ya kukusanya watu wachache unapeleka kando kule, alafu na wanapatiwa wanakunywa chai kidogo hapo na ile mambo ingine wanafanya, alafu wanatoa kauli ya watu bila kuja kuwauliza, it will never work. So my advice to the administration ya Nakuru County is that ninajua there is a planned registration, I think from tomorrow. Nyinyi mnajua bado kuna mambo inaendelea kule ya Brian. Kwenda kuleta hapo tena ni kuleta mariots zingine. Ningeomba ya kwamba wasitishe registration hiyo, waite, hata kama mimi hawatataka maoni yangu, waite the concerned MCAs. I spoke to the concerned MCAs today in the morning, na nikauliza, inasemekana nyinyi mumepeana watu ya kuja kufanya registration, na ukweli Sakwa and David Muna waliniambia hakuna kitu kama hiyo ambaye wao wamepeana majina ya watu waende wakafanya registration. Kwa hivyo nikauliza, inamaanisha huyu chief officer wa housing anadanganyana? Akaniambia hiyo ni uongo na hakuna maneno. So I want to believe ya kwamba nikauliza Mheshimiwa Fadhili, wakasema Fadhili was not consulted. Lakini Fadhili ako na nyumba Moi Flats, ako na Lumumba, Abong Loea iko kwake, no, I think ni Moi, Abong Loea na pamoja na Mohamed Kairo. Hizi zote ziko kwa maeneo wakilishi ya Mheshimiwa Fadhili Msuri na hajakuwa consulted. Then whom did you consult kwa kwenda kufanya hiyo jukumu la kwenda kufanya registration? So nitaomba kwa unyenyekevu wasitishe hiyo registration ambayo walikuwa wameweka hapo kesho, inaanza kesho. Turudishe mawazo yetu, tuitane viongozi, tuite turudi, alafu tuende kwa public participation. Let the people speak for themselves, because when you go to do a Nakuru East meeting in Nakuru West, the first thing they will say, unawachukia, unawadharau, and you take them for granted. That is the first thing. That why do you do my meeting in my neighbor's house instead of coming to my house? So hiyo tunaambia yule alifanya hiyo mkutano wawache hiyo madharau ya kudharau watu ya Nakuru Town East na wakazi. They could be low, they could be hawana chao cha kuweza kufanya nini, lakini wapatie tu heshima ya kuja kupata maoni yao kwa maeneo yao. Pili, ni wapatie tena changamoto tu, fikirieni kama county kuuza the standalone houses ya Mohamed Kairo, phase 2, Kaloleni C, hapa inaitwa nini hii, hizi nyumba zingine za kwa kina Collins hapa Ojuka, kwa kina Collins na maeneo ambazo ziko na nyumba standalone, Moi Flats. Start think of like Moi Flats is already is an affordable housing in itself. So if you sold and you gave some certificates, this certificate for these people, they will settle and they will pay you so much money ambaye tunafikiria ingeweza kusaidia county kuinua revenue. Na hiyo ninajua hiyo si pesa ya kupotea. Ikiwa utanipatia nyumba na unipatia account paying 1.5 million, hiyo pesa ninajua hiyo itaingia kwa, lakini hii rent ya mara ni 600, mara imepunguzwa 400, mara sijui ni ngapi, pia haitatusaidia. Ya mwisho ni kwa county assembly yetu. Si hapa peke yake tuko na manyumba, tuko na hizo the same houses in Naivasha na maeneo mengine. It is good for the county assembly to look into these things ya manyumba za county holistically. County was never formed to come and compete with other landlords. Ugatuzi ililetwa si kuja kufanya competition na landlords wengine. Hapana, mambo ya ugatuzi ni kuja kurahisisha. They don't compete with Kama sasa ukiamua ati county itakuwa landlord, na huku tuko na watu wanajenga manyumba ni landlord, you are just competing, and that is not the intent of Kenya Kwanza. The intent of it's to facilitate tenants to own a home, to own a house. That is the intention of Kenya Kwanza, na the biggest aim ya hiyo Kenya Kwanza manifesto yetu ni kwamba wewe utapata, lakini si kuja tuwe na county ambaye tena inakuja kufanya biashara the very same. Hata mimi sikukubaliana na the former governor alipoleta Boresha Barabara. I didn't agree with him kwa sababu ukileta Boresha Barabara, ununue greda, ununue lori, ununuage murram, ufanya je, contractors wa maeneo yako watakuja kuinuka siku gani? I never agreed, but because it's a policy ambayo ilikuwa imewekwa na the former government, county government, singeweza kuipinga. But to me, I think county should not be there to come and compete. You need to come and empower. You need to come and enhance the business opportunities in your county by allowing contractors to do what they know best and allowing county to do what, because mimi mafikira yangu ya county si kuja kutengeza barabara na malori yao na magreda yao, hapana. Ni kuja kuimarisha afya ambaye as we compete, afya ni kitu ya kwanza ambaye ni ya juu zaidi. Hiyo kupeana maji. Those are the key issues that county governments were out of the so many functions that they were given. And we should stop, I think county should stop doing business ambaye inaenda kukuwa in conflict with the other business people ambaye wanafanya. Kama vile wamefanya, they are doing a good job. Put up a market, then allow the traders to go in and trade. Put up a nice hospital, then allow people will make a choice that I'm going to this and not to a private hospital because my hospital at the county level is doing very, very well. And that is what I think the functions of county. So, when they waste a lot of their time doing non-core activities or non-core ninio like being a landlord, then utakuwa unapoteza wakati mwingi, utapoteza wafanyikazi wengi kwenda kuokota hiyo pesa ambaye haitafika kwako, then unasahau yale majukumu kubwa ambaye county inatakikana kwenda kufanya. Asanteni sana.
Thank you.